Dr. Mo, mmetoka Tabora, mmekula nyuki, mmekula asali, mmebeba na mizinga, mmeondoka nayo. Kwenu ilikuwa ni furaha kiasi gani kuondoka na ushindi mbele ya mbabe wa vilabu ambavyo ni rafiki zenu, watani zenu wengine pale jijini Dar es Salaam?
Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Ukiangalia mchezo wenyewe ulikuwa na tension kubwa kabla ya mchezo, tambo za nje ya uwanja, unaona promo ya mchezo ilivyokuwa wiki mbili kabla. Yes, tayari majibizano kati ya wasemaji wawili, semaji la Kafu pamoja na Ahmed Ally pamoja na semaji wa Tabora United Christina Mwagala. Kulikuwa na tambo zinaendelea majukwani kwenye media house zinaendelea kuhusiana nani mbabe nani mbabe. Yes, kaona Christina Mwagala akasema watoto wanaume wa Dar es Salaam wote wanakwenda kupigwa Tabora mara baada ya kumfunga Azam bao 2-1, mara baada ya kumfunga Ngogo wa Kijani, maana yake Utopax. Mara Si Yanga.
Utopax ndio timu gani?
Kwani hujui kama Utopax ni Yanga?
Ah, Yanga.
Wale yeah, Yanga Utopax Ngogo wa Kijani baada ya kufungwa bao tatu nzito na Tabora. Kwa hiyo kajua na Simba sababu kutoka Dar es Salaam nao wataifunga as usual. Kumbe ni tofauti. Unajua Simba ni tofauti na vilabu hivyo ambavyo nimevimesheni hapo awali. Kwa hiyo unakwenda kwenye ardhi ya ugenini Tabora United pale kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi, uwanja ambao unachukua mashabiki 35,000 na ulikuwa full house kwa mara ya kwanza tangu uwanja ule umetengenezwa.
Kwa mara wa Hassan Mwinyi kwa mara ya kwanza jana ulikuwa full house.
Kwa mara ya kwanza washakuja mpaka marais pale. Marais wa nchi hawajawahi kujaza uwanja. Ila Simba Sports Club imeenda kwa mara hii full house saa 6:30 mchana uwanja ulikuwa umejaa na tiketi zote zilikuwa ziko sold out na watu hawakupata tena tiketi kuanzia hapo. Kwa hiyo ni rekodi ambayo imetengenezwa Simba kanda ya magharibi na viunga vyake, maana yake unazungumzia Kigoma, Mpanda, Rukwa, Singida, Tabora, Kahama, Shinyanga na maeneo mengine ya jirani ambako walisafiri maarufu na maarufu ya watu kuja kuiona timu yao. Timu kubwa, timu tishio barani Afrika kwa sasa ni timu namba 6 barani Afrika, timu ambayo imetengeneza hali ya hatari barani Afrika mpaka dakika hii imemaliza inaongoza group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa alama 13 kwenye group A na inakwenda kucheza robo finali hivi siku za usoni. Timu ambayo imekuwa kila siku inazidi kuboreka kwa kila idara ambayo tulitazamiwa kuwa na maboresho kama hayo. Kwa mfano unaangalia tulivyoanza tofauti siku hadi siku, kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids unaona kina mabadiliko makubwa ambayo yanaita matumaini kwa wanachama, sisi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kwa jumla. Tumefurahi jana, tulikuwa na viongozi wetu pale, CEO mwanadada Zuhura Shabani tulikuwa naye pale, Zubeda Shabani tulikuwa naye pale, lakini pia Ahmed Ally, wajumbe wa bodi walikuwepo pale pamoja na watendaji wengine wa klabu ya Simba. Kwa umoja wetu wanachama na mashabiki tulishangilia, tukaipa timu nguvu yetu, tukaipa nguvu yetu timu na hatimaye kaondoka alama tatu. Ubora wa Mwalimu Fadlu kwenye benchi lake la ufundi, namna ambavyo alikuwa na tactical approach nzuri dhidi ya mchezo Tabora United ni jambo ambalo lilipelekea kuwaua Tabora dakika za mwanzoni kabisa bao 2 first half. Unaona mshambuliaji Leonel Ateba namna ambavyo amekuwa bora siku hadi siku, and so far mpaka dakika nazungumzia ana goli 7 za kufunga ndani ya NBC Premier League. Yupo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya mchezaji bora wa msimu, na nilimwambia Wallace Karia jana, rais wa TFF, nikamwambia kama hutompa kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora Leonel Ateba, mimi nakufungulia mashtaka na mawakili yangu 6 mahakama kuu. Tutakufungulia mashtaka, tutakupeka FIFA kwa sababu umeshindwa kumpa tuzo mtu ambaye ni tuzo yake. Yaani Wallace Karia anataka sasa aandae tuzo ya Leonel Ateba na amkabidhi Ateba kwa sababu ya ubora ambao wanao na magoli ambao tayari ameshafunga so far. Na sisi tunaamini hichi kiatu anakichukua Leonel Ateba. Kwa hiyo kama Wallace Karia hatofanya hivyo, mimi Dr. Mohamed Hamisi tamfungulia mashtaka FIFA ili iweze kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yake.
Lakini mambo ya mpira na kwenda si kuna taratibu, kuna kamati ambazo zinasema nani ambaye anapaswa kuwa mchezaji bora, nani anapaswa kuwa mchezaji wa msimu.
Huyu ndo mchezaji ambaye atakuwa top scorer, mchezaji wa msimu huyu.
Dr. Mo, sio kwamba ni maoni yako peke yake.
Sio MVP. Unaona? Huyu ni top scorer kwa jinsi ambavyo ana wastani wa kufunga magoli mawili mpaka matatu kwa kila mchezo mmoja.
Aziz Ki yuko mbele yake, Ki Azizi Stefan.
Nani?
Ni chuma kiko pale Yanga.
Yupi huyo?
Mr. Funguo.
Huyu mkosaji penati.
Sasa mapenati nayo ukikosa kuna shida kwani?
Kwani penati sio shida ukikosa? Ni shida.
Hamna shida kwa sababu unakosa penati timu inaondoka na ushindi.
Ukikosa penati maana yake wewe garasa kaka. Aziz Ki garasa.
Wanakosa hata kina Messi bwana.
Mara chache sana. Hii Penalti ya sita msimu huu amekosa Aziz Ki, hesabu. Penalti ya sita amekosa.
Nimeona umeposta kwenye ukurasa wako Aziz Ki yuko na Mobenga Mobeto wanakula raha na umeweka kamziki kataratibu kale. Kana maana gani kale?
Ni kale mapenzi moto moto amekolea. Penzi la Aziz Ki na Mobeto limekolea karanga. Sisi kule kwetu ikitu hilo.
Ni mtazamaji wa MSN, Ntwiri ni miongoni mwa kiungo ambacho kikitumia kwenye msusa huwa ni hatari.
Bara msusa kwenye karanga, kwenye maharage ukiweka au dagaa, kitu hilo ntwiro. Unaona? Kwa hiyo penzi la Mobeto na Aziz Ki limeota mizizi mikali. Kule kwetu Kigoma tunasema mizizi ya mirumba, yani mizizi ambayo inakwenda kama mrumba unaota karibu na nyumba yako, una hatari ya nyumba kubomoka.
Inaenda mbali sana.
Unaona vizuri? Ndio penzi la Hamisa Mobeto na nani? Na sisi tunashukuru Hamisa Mobeto, kazi ambayo tulimtuma tayari anaifanya vyema.
Hivi nyie ndio mmemtuma eh?
Kaka ubaya ubwela.
Mharibu kijana.
Kaka ubaya ubwela.
Sasa nyie mnapata faida gani?
Faida yetu ione anakosa penalti. Ndio faida yetu sisi. Si unaona anakosa penalti?
Sasa nyie wana michezo gani ambayo mnaenjoy mwenzio akiharibikiwa?
Ndio sisi Yanga sio kuharibikiwa. Yanga kesho daraja si ndio furaha yetu.
Isiwepo kabisa.
Isiwepo kabisa. Sio tu kuharibikiwa kukosa penalti. Yaani ikifungwa fungwa kila siku, sisi ndio raha yetu sisi. Yaani tunakuwa tunasikia raha raha. Unaelewa? Kwa mfano alipopigwa na Tabora United alipompiga bao 3 kwa kipigo kikubwa cha mbamwizi cha kudhahirisha kabisa, tulienjoy sana. Mimi binafsi niliongeza kilo 3 kutoka kilo 85 mpaka 88. Lakini mimi binafsi niliongeza umri wa kuishi siku ile, maana nilikuwa na furaha ambayo sijawahi kuiona maisha yangu. Unanielewa? Na ukifurahi maana yake umri wa kuishi unaongezeka automatically. Kwa hiyo sisi ni furaha yetu. Kwa hiyo kitokea na Yanga saa hizi kesho kacheza, kapigwa, sisi ndio furaha yetu. Ambapo hawakuwemo kwenye mechi kimataifa, sisi ndio furaha yetu. Hiyo ndio furaha yetu. Kwa wanapoharibikiwa Yanga,
Lakini Dr. Mo, kumbuka hiyo inatengeneza ligi yetu kwenda kupanda renki kama Young Africa pia wakiwa wanaendelea kwenda mbele kwenye mashindano ya kimataifa. Huoni kama kama taifa tumepoteza?
renki ya nchi hii itapandishwa na Simba Sports Club na sio timu yote ile. Kwa mara ya kwanza taifa hili lilibeba mabegani kutoa wakilishi wanne kimataifa. Manake CAF Champions League timu mbili, kombe la shirikisho CAF Confederation Cup timu mbili, mara baada ya Simba kukusanya alama nyingi zaidi ya 30 kwenye mashindano ya cup ya CAF kwa misimu minne mfululizo.
Lakini
Taifa la Tanzania na Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena likakombolewa. Unaona vizuri? Ndio kwa mara ya kwanza Utopwax miaka huko nyuma walikuwa kila kimataifa walikuwa wanapigwa home and away. Ukumbuke? Anapigwa home and away. Home away. Simba sisi tukawa tunawabeba mabegani, hawabebeki. Tukawa na mwimbo, tunawabeba hao hawabebeki hao, tunawabeba hao hawabebeki hao, mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya. Unaona, tulikuwa tunawabeba sisi kila mwaka.
Dokta, lakini na kuwabeba kote.
Twende kwanza, subiri kaka.
Na kuwabeba kote wamecheza wale wamecheza fainali.
Usi una haraka, twende kwanza.
Wamecheza fainali Yanga
Kaka, sikiliza kaka, tulikuwa tunawabeba, ndio maana mtoto hafadhiliki huyu. Tumembeba zaidi ya mara 4, miaka 4. Tunakwenda kimataifa, tunaishia robo finali, tunapata certification ya kutoa timu 4 kuwakilisha nchi kwenye ukanda wa CECAFA, na Yanga tunambeba kwa sababu ya uwepo wa Simba kufanya vizuri kimataifa, lakini akienda atuaibisha, anapigwa home and away. Huyo unaona vizuri? Yes. Baada ya hapo wakaanza kukopi na kupesi kutoka kwa Simba. Rais wao Engineer Said, kila siku nasemaga kama ile anabisha Engineer Said atoke hadharani akane, alikuwa anakuja kwa viongozi wa Simba kuchukua notice
ofisini pale Msimbazi.
sio ofisini, Nakwambia walikuwa wanakutana sio Babla, wanakutana Tragen, anapigishwa shule namna gani ambavyo unatakiwa ufanye vizuri kimataifa.
Unamzungumzia mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Huyo engineer
Mwenyekiti wa vilabu
ndio huyo huyo alikuwa anakuja kuchukua notice kwa Simba. Mnafanikiwaje nyinyi kimataifa? Simba wanampa shule, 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 shule. Baadaye alivyo somo lilivyomuingia kutoka kwa walimu wazuri wa Simba, viongozi wazuri wa Simba, akaanza naye kufanya vizuri kimataifa. Aliyofanya vizuri kimataifa ndio kufika fainali ya CAF. Alipofika fainali ya CAF kwa mara ya kwanza, akaota mbawa, akaota mapembe, akahisi kwamba anaweza. Elimu haina mwisho brother. Hivi wewe utamzidi mwalimu wako profesa wa chuo kufundisha?
Ni ngumu.
Wakasahau, wakaanza kutusimanga na ile shule tena ambayo kuwachukua kwa viongozi wa Simba wakawa hawachukui. Ndio maana mwaka huu wamedrop.
Si kikosi kimechoka, nasikia
Hakijachoka, ni wale wale kaka, kimechoka wapi? Si umeona anapiga 5-5.
Mnawaloga sana.
Nani anaroga?
Yanga wanalalamika sana.
Yanga ndio wachawi, timu pekee iliyoongoza kupigwa faini.
Wanasema ile mechi ya Msalija mmeicheza.
Kaka, timu pekee ambayo imeongoza kwa taifa hili, sio taifa, bara la Afrika, mwaka jana kwa kupigwa faini kwa ajili ya uchawi urozi ni timu ya Yanga. Ushahidi nao kule peji yangu ya Instagram, bodi ya ligi waliposti adhabu za vilabu ambavyo vinajihusisha na masuala ya nguvu za giza, yani vitu vya kishirikina. Yanga imepigwa milioni 10 na ushee. Yanga maana yake wachawi kaka.
Anyway, kimataifa Mo, mko na ASEC Mimosas mbele yenu, yuko Stellenbosch, lakini yuko mtu mmoja anaitwa Al Masry kutoka nchini Cairo pale. Unampenda nani ambaye ukutane naye kiwepesi kabisa unaweza kumfumua?
Sisi yoyote aje.
Al Masry unamtaka?
Kaka, Al Masry ashaonja utamu wetu hapa.
Sawa, aliwatoa kwenye knockout.
Alitoa kwa kanuni ya goli la ugenini.
Si hapa alitoa mlitoka 2-2.
Kule tukatoa sare. Unanielewa? Alitoka kanuni ya goli la ugenini. Ila nikwambie kitu. Hakuna timu hata moja hapo ambayo inatamani kukutana na Simba. Hata hii. Nimsikiza Julian Chevre, kocha wa ASEC Mimosas. Anamwomba Mungu siku na mchana. Amesema atakesha makanisani akifunga, kusali na kuomba ili Mwenyezi Mungu amwepushe kukutana na Simba.
Kikombe cha Simba.
Huyo ni kocha wa ASEC Mimosas, timu ambayo ina academy bora barani Afrika kwa sasa, academy ambayo inaongoza kwa sasa barani Afrika, ambayo inatoa wachezaji wengi kwenda barani Ulaya.
Lakini ile timu nayo mmeibomoa sana bana Waswahili.
Stellenbosch juzi kazungumza na chombo cha Sky Sport pale South Africa, Super Sport. Unaona nzuri? Anawaambia jamani, katika timu inayofia group kwenye kombe la shirikisho msimu huu robo finali, sitamani kukutana na Simba. Mungu nisaidie. Huyo kocha wa Stellenbosch.
Simba ya Fadlu
hii. Simba ina hatari kaka. Kocha wa Al Masry na rais wa Al Masry mwenyewe alisema jamani, katika timu sitamani kukutana nayo msimu huu Simba Sports Club. Kocha wa Al Masry anasema kipindi hicho ilikuwa almanusura hapa ntoe, walikuwa wana timu ya kawaida. Je, sasa hivi fan base imeongezeka, ndio timu ya pili kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa kijamii barani Afrika baada ya National Ahly. Timu ambayo inaongoza kwa wafuasi wengi kwa dau wa CECAFA, timu ambayo imefanya vizuri sana miaka 6 mfululizo. Unanielewa? Wote wanakataa. Hawaitaki Simba. Maana yake nini?
Al Masry hajaongea kitu, anawataka.
Huyo rais wa Al Masry alizungumza, anasema haitaki Simba. Anasema ameitizama Simba akicheza na National Ahly uwanja wa Cairo International pale nchini Cairo, nchini Misri Cairo pale. Amesema hii Simba hatari sana. Ametizama Simba akicheza na Wydad Casablanca Benjamin Mkapa. Willy Essomba Onana akitia bao 2 Benjamin Mkapa. Amesema hii Simba hatari sana. Ana hofu sana kukutana nayo.
Mchezaji wa hovyo.
Watu wote wanaikataa Simba. Na sisi tunasemaje? Kila anayekuja nakwambia hivi, aje aje ajichanganye, aje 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 mwingine aje. Kaka, sisi tunakwenda robo nani, tunakwenda nusu finali, tunakwenda finali. Stellenbosch tunamtaka, Al Masry tunamtaka, ASEC ndo kabisa kitumbua, kwa sababu msimu uliopita we had with kocha Benchika Abrahaki hapa nyumbani tulitoa draw kwanza kama tatu tulitoa draw, hatuna di kocha, nakumbuka kocha kwa timu imeachiwa na Dani Cadena, iliachiwa na Selemani Matola, tukatoa nao draw Mkapa Benjamin, ukumbuki?
Mchezo wa Simba na Sfaxien ulilalamika sana kuhusu kiwango cha Jean Charles Ahoua. Hebu niambie mpaka sasa hivi kuna namna ambavyo anakufurahisha, ameboresha?
Of course amechange na ndio uzuri wa kelele za mashabiki. Yaani kelele za mashabiki kaka ziheshimike kaka. Kelele za mashabiki zinabadilishaga vitu vingi sana, kutoka kwenye vibovu kwenda kwenye ubora. Na umeona leo Jean Charles Ahoua zile dilemma moment ambazo alikuwa anazifanya kipindi hicho ambacho zilikuwa zina cost team. Sasa hivi kidogo namuona kijana mazingira hayo ameyapoteza. Unaona vizuri, hayapo tena. Sasa hivi unaona ana speed, ana motion timu ikicheza, lakini unaona kidogo na ile maamuzi ya haraka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu tuko vizuri.
Tuko vizuri. Hebu niambie namna ambavyo Shomari Kapombe Anaendelea kuonekana bora ndani ya kikosi chenu cha wekundu wa Msimbazi, na jana ameweza kutia chuma ambayo iliwafanya wanasimba sasa wawe comfortable kwamba ushindi tumeuchukua.
Shomari Kapombe ni fullback ya nchi, fullback bora ya kulia ya muda wote wa taifa hili. Hakuna namba mbili kwa muongo miwili sasa au muongo mmoja ameweza kuwa na kiwango bora kama alichonacho Shomari Kapombe, Shomizoe Baba Esther. Ni wao juzi ameweza kuzaliwa na mtukuna nafasi hii kama mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kumtakia heri na nafanaka nyingi sana Shomari Kapombe kwa kuongeza umri mwingine. Na jana ametupa wana Simba zawadi ya birthday. Baadaye sisi tumpe zawadi, yeye ndo ametupa sisi zawadi ya birthday siku yake ya kuzaliwa. Anatoka nje, anatoka chini, ana overlap kuna eneo la flank, anaingia katikati. Cross imetoka kwa pacha wake Mohamed Hussein inakwenda katikati, ana score goli la kufunga hesabu ya magoli matatu jana. Bonge moja la goli. Ni mchezaji ambaye yupo top class, Shomari Kapombe, show me the way Baba S. Kila siku anakuwa ni mpya. Unatamani kuona kwamba mbona kama kiwango kimefuka. Kila siku anakuwa bora Shomari Kapombe. Niseme tu tuna mchezaji bora ambaye ni wa kujivunia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba.
Kwa uchache sana, kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu, mtu hatari sana, Kibi Sawala, anapiga, anafinya, ana dribble.
Elie Mpanzu Kibisawala, versatile player, mchezaji ambaye anaweza kuhudumu kwenye namba zaidi ya 5 ndani ya uwanja. Anaweza kucheza kama orthodox wing au inverted wing. Anaweza kucheza kama side number 10, yani kiungo namba 10 mshambuliaji. Lakini ukimpa namba 9 pia akasika kama central striker, anaweza pia kuoffer. Huyu ni Kibisawala. Unanielewa vizuri? Niseme tu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora sana ambaye Simba Sports Club tunaye. Unaona vizuri? Ni mchezaji ambaye ana spidi, unaona vizuri? Ana mwendo, anajua kudribble, anajua kuficha mpira, unaona vizuri? Anajua kutengeneza nafasi kama alivyotengeneza jana, lakini pia anajua kufunga. Ni mchezaji ambaye ni full package, amekamilika. Na wao klabu ya Simba kwa sasa na asilimia 45 kurejea kwenye ubora wake. Hata asilimia 50 hajafika bado Kibisawala, kwa sababu ana muda mrefu hajacheza. Akifika kwenye asilimia 70 tu ya ubora wake, vyombo vingi vya habari nyinyi mtamuimba sana Kibisawala. Ni bonge moja ya mchezaji.
Tarehe 8 imeanza kutajwa mara baada ya nyie kupata ushindi na Tabora United. Upande wa pili watani zenu wanaitaja sana tarehe 8 kwamba msifurahie kwa kumfunga Tabora kwa niaba yao, wao wanasema nyie wanawadai, na tarehe 8 mwezi wa 3 wana jambo kubwa na ninyi.
Wanafungwa. Wanafungwa.
Siku zote mnasema hivyo hivyo, Dr. Mo.
Kaka, hii Simba moto, ndio maana malalamiko yameshaanza. Sasa hivi wanakimbilia makocha, marefari, wanajificha na vivuli vya watu, vichaka vingi tutavifyeka mwaka huu. Simba ni bora sana. Na Mwalimu Fadlu jana nimeongea naye. Anaambia Dr. Mo, siku nikikutana na Yanga tarehe 8 mwezi wa 3 nitawaonesha makosa yao yako wapi. Nitawaonesha ubovu wao uko wapi. Huyo ni Mwalimu Fadlu Davids. Unaelewa vizuri? Yes.
Lakini mara nyingi wamekuwa wakiwa outshine hata kama mko na ubora. Kwa mfano angalia mechi iliyopita, mlikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata chochote ninyi, lakini mkawa favor wao.
Hapana, hatujawafavor kwa sababu Ramadhani Kayoko kwa refa wa Zaburi 5 ndo aliwasaidia, alikuwa sehemu ya mchezo. Lazima kama ingekuwa sio Ramadhani Kayoko, ile mechi ilikuwa inapasuka bao 5 mpaka 6.
Mpaka 6.
Kabisa. Tulipata chance ya magoli 6, penalti 3, chance ya magoli 3. Zote refa Kayoko akasema hapana, sio penalti. Kwa hiyo walikuwa na refari wa kuwasaidia wapate ushindi wa mchezo.
Si kwamba tu ni maneno, mpaka interview zimefanyika za msemaji wa Young Africa kumlaumu na kumshutumu Esther Mwagala kwamba anafanya vibaya kuhusu Young Africa. Lakini wewe nimekuona jana mkikumbatiana kabla ya mchezo. Hali ilikuwaje baada ya mchezo?
Tuliongea kabla mchezo, tulipiga picha, tukazungumza, tukapeana ahadi pale kwamba atatufunga. Tukamwambia si utufungi, si timu kubwa. Tukasema na usitukimbie baada ya mchezo, na uzuri alikuwa muungwana. Baada ya mchezo tukapeana pole na akakubali ushindi kwamba tumedeserve kushinda. Kwa hiyo tunashukuru Christina Mwagala ni mmoja ya wasemaji wanaofanya vizuri wa kike. Wanachangamsha soka, wanajitahidi sana katika idara ya usemaji, na yeye pamoja na watu wengine wamefanya mechi ya jana iwe na mvuto wa aina yake. Kwa hiyo tunashukuru. Mimi nimpongeze kwa jitihada zake za kuisemea timu yake na kuipambania timu yake. Umeona amejitahidi.
Wewe fikiria timu kubwa kama Simba, lakini mwanadada shupavu anaweza kutunishia misuli, maana yake alikuwa na confidence, alikuwa jamii. Mwisho wa siku ubora umezungumza na uwanja, hatimaye tumeweza kufanikiwa. Sisi tumtakia kila heri na michezo mingine inayofuata. Tunatamani Yanga akienda pale apigwe bao 4 bao 3, na tunajua mechi ya Yanga atafungwa akienda Tabora.
Wanasema na nyie mliwaficha wachezaji, Yakuba haonekani, LT Makamba alionekana kwenye place lakini kwenye mchezo hajakuwepo. Ni vitu ambavyo vinasemekana kwamba Simba ile game imecheza sana nje ya uwanja.
Hapana, sisi tunacheza mpira hauchezwi nje ya uwanja, mpira unachezwa kwenye pichi. Yaani kwamba Duda Fez naanza na Musa Pimpili Kamara na kwenda kwa Shomari Kapombe na kuja kwa Fabrice Roma Ngoma, kwa Yusuf Kagoma na tembea mbele kwa Ateba na score. Unaelewa? Hii ndio mpira wachezwa. Hayo nje ya uwanja ni mambo ya Yanga. Yanga ndio wana tabia kucheza mpira nje ya uwanja.
Wanaosema hivyo wanahusianisha pia na Ahmed Ally kwenda kufungua tawi Katavi, kwamba alikuwa anapeleka shukrani ili tawi tu, ni namna ambavyo wanatutengeneza tengeneza, lakini
Simba ina matawi nchi nzima brother. Ndio maana unaona jana uwanja mzima umejaa watu 35,000, robo tatu ya uwanja mzima robo tatu yake na zaidi ya robo tatu ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo Simba na mashabiki dunia nzima, Afrika nzima, mikoani kote, kokote tunakokwenda. Kwa hiyo hichi kinafanyika na Ahmed Ally ni mwendelezo wa kuhuisha ukubwa wa klabu ya Simba ambayo nao. Na Yakubu Son unaona ni majeraha, hata mwenyewe kocha alikiri ile kwenye press conference baada ya mechi, lakini unazungumzia Makambo Lieti ana kadi tatu za njano, kwa hiyo asingeweza kucheza mechi inayofuata anacheza, sababu itakuwa tayari adhabu imekwisha. Kwa hiyo sio sisi alaumu yeye kucheza vibaya alafu kwenye mechi zilizopita akapewa kadi za njano.